Kwa mujibu wa Daktari Mwangangi, karibu Wakenya milioni 26 wamejisajili, lakini ni milioni 4.8 pekee wanaochangia mara kwa mara, wengi wao wakiwa waajiriwa rasmi. Amehakikishia wananchi kwamba shughuli za SHA zinazingatia sheria.
Mi about SHA, unajua sijaipatana na SHA, so heri NHIF juu mi NHIF najua ishanisaidia, lakini kwa SHA, mi hapo kwa SHA hapana.
Daktari Mwangangi alisema serikali inaendelea kuwekeza ili kuongeza idadi ya ambulensi na kuanzisha nambari ya dharura ya kitaifa ya afya na matibabu ya bure kwa masaa 24 kwa wagonjwa mahututi. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wanaonya kuwa ni muhimu huduma hizi zifike hadi mashinani na ziwe kwa bei nafuu.
SHA, what I've heard about it, it does not work for everybody. It works mostly for the people who have employed by the government. Like, so there are some things which are not logical. So let's say yes work. Juu ukiadmitiwa nani atakulipia the next day, so it cannot work. So they must do for about a month. I prefer NHIF because I used to do with my fathers. I could go and be treated with my father's ID, with my father's NHIF card. But now SHA, it requires me to apply my SHA, and at least I'm in school, I cannot afford to pay that one. Yeah.
Mi ni mkaaji wa huko Thika. As for me, SHA imenisaidia. Kwangu nimeona SHA inasaidia, ila tu kuna wale tu wanaingilia tu serikali, wanataka tu kuna magoons wanakula pesa ya SHA ili tu wapate opposition side, waseme serikali haifanyi kazi, wanakula pesa ya serikali. Lakini as for this side, mi naona SHA iko sawa, SHA iko best na it's working.
Kwa sasa, sekta ya kiafya ya kijamii inatarajiwa kudhibiti migogoro na kuboresha huduma katika sekta hiyo. Nikiripotia runinga ya TAS, Thika, Kiambu County, mimi ni Vincent Kome.